Mtihani sana wa Rachid Taoussi unaweza kuwa wapi, Alex NGEREZA?
Kwanza kuikabili Simba, huo ndo mtihani wa kwanza. Kwa sababu ukiangalia kwenye game zilizopita zote ambazo amecheza kwenye game tatu, amepata matokeo kwenye mechi moja, kwa maana ya matokeo ya kushinda. Lakini Azam pia kama timu msimu huu tangu wameanza mechi yao ya kwanza ile ambayo dhidi ya JKT, wakaja mechi dhidi ya Pamba, wakaja hiyo mechi dhidi ya Coastal Union, na mechi dhidi ya
Kwa nini umesema Azam ameshinda mechi moja?
Azam ameshinda mechi mbili eh?
KMC.
Ah, okay, mechi ya KMC nilisahau. Yes, mpaka mechi ya KMC.
Mechi ya dabu, mechi ya JKT alikuwa dabu.
Yeah, ya mwisho.
JKT ilikuwa ndo mechi moja tu amecheza ndo akamuondoa. Kuenda mechi ya Pamba na zingine wamecheza wakiwa na kocha mwingine. Kwa hiyo wao cha kwanza ni kwenda kuikabili Simba. Azam haijapata matokeo mazuri kama ambayo Simba wamepata.
Na nimekumbuka bwana, hii ni mechi ya nne Rachid Taoussi anakwenda.
Anakwenda
Ni mechi ya nne, mechi ya Pamba, mechi ya KMC, mechi ya Coastal Union.
Pamba, KMC, mechi ya Coastal Union.
Sasa hii ya Simba ni ya nne.
Hii ni ya nne, yes.
Ulivyotaja Pamba ndio umeniwekea kumbukumbu sawa sawa.
Maana amecheza mechi tatu mpaka sasa.
Yeah.
Lakini mechi mbili ndizo ambazo Azam amecheza vizuri zaidi. Kwa nama mechi ya KMC pamoja na mechi ya JKT ya Coastal Union.
Coastal Union.
Ndio mechi ambazo kidogo Azam amecheza vizuri. Game za nyuma bado yes, kidogo Azam ulikuwa unaona kama ina shida pia hata ya ule muunganiko wa kikosi.
Na ndio mechi za karibuni yao.
Of course kwa sababu mwalimu alikuwa mpya sawa. Lakini kuna mabadiliko ambayo ameyafanya kwenye kikosi. Nasoro Saduni anacheza mechi mbili mfululizo amefunga ambazo ameanza kwenye kikosi, ni miongoni mwa mabadiliko chanya ambayo mwalimu ameyafanya. Lakini unajua anaenda kucheza dhidi ya Simba ambayo tayari inaonekana imejipata sasa. Yaani kuna wachezaji ambao
Hii ilikuwa last season, eh? Na katika mchezo huu bwana Faisal alikosa mkwaju wa penalty, na ukitazama kutoka kwenye mechi ya last season mpaka sasa wanapokwenda kukutana na Simba Sports Club, mabadiliko ni makubwa mno kwa Simba, kuanzia golini na kuna wachezaji wachache sana ambao wanacheza.
kwa Simba. Lakini mechi pia Azam walipoteza.
Of course walipoteza, yes.
Walipoteza. Kwa hiyo ukiangalia Simba imejipata, ina wachezaji wengi ambao tayari wameshaanza kuingia, wameingia vizuri kwenye system ya kocha Fadlu David na wanaonesha impact kubwa kwenye kikosi cha Simba. Kwa hali au mazingira hizi timu zote mbili ukiangalia Azam FC pamoja na kikosi cha Simba, bado Simba ana nafasi kubwa zaidi ya kumfunga Azam FC kwenye huu mchezo. Pamoja na kwamba Azam amemaliza juu ya Simba kwenye msimu uliopita kwenye msimamo, lakini unajua tofauti ilikuwa ya magoli tu, lakini walivyokutana wenyewe Azam walipoteza mechi moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu zaidi kwa kocha wa Azam FC kwa sababu Rachid Taoussi, kwa sababu anakutana na Simba ambayo ina muunganiko mzuri, lakini wachezaji wengi tayari wanajiamini kwa sababu kwa tangu msimu mpya umeanza, kwa maana ukiondoa mashindano ya ngao, mechi zote ambazo zimefuata zote wamepata matokeo ambayo ni chanya.
Rachid Taoussi, eh?
Wameshinda mechi mbili za kwenye ligi mfululizo wakiwa wamefunga idadi kubwa ya magoli, magoli 7, lakini wamemtoa Al Hilal, Al Ahly Tripoli. Kwa kwenye kisaikolojia tayari wachezaji wa Simba wanajiamini zaidi kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili, lakini Simba ana nafasi kubwa sana ya kwenda kupata matokeo dhidi ya Azam FC.
Dimbani. Dimbani.